Habari Tanzania, habari wanafunzi wa Kiingereza. Nichukue nafasi hii sasa kukukaribisha tena wewe mtazamaji wangu katika kipindi chetu cha Jifunze Kiingereza na Dr. Kifimbo. Kabla ya kuingia katika somo letu la leo, unaweza kuwasiliana nami katika 0684 673321, 0684 673321. Kwa maoni, ushauri au fika katika ofisi zetu zilizoko pale maeneo ya Levolosi mkoani Arusha, na tutakupokea kwa mikono miwili. Siku ya leo tutakwenda kujifunza kitendo cha Kiingereza kinachoitwa verb to be. Verb to be. Kitendo hiki kina shida kidogo katika namna ya kubadilika kulingana na nafsi, lakini pia kulingana na wakati. Tunatumia verb to be pamoja na continuous verbs. Continuous verbs ni verbu ambazo zinaishiwa na ing. Kwa mfano, speaking, writing, saying, drinking, eating na mfano wake. Au tunaweza kutumia verb to be to introduce somebody or something, kumtambulisha mtu au kitu. Lakini kwa maana ya kutambulisha itafuatiwa na majina au itafuatiwa na sifa. Kitaalamu tunaziita adjectives, sifa. Sasa tuone kwanza namna ya kubadilisha verb to be kulingana na nafsi. Namna ya kubadilisha verb to be kulingana na nafsi. Present ni wakati uliopo, positive ni kukubali, interrogative kuuliza. Katika sentensi za kukubali huwa tunasema I am, I am, like I am speaking, I am writing, au am, am. Lakini tunasema he is, he is, she is, it is, John is, Amina is. Lakini we are, you are, they are, people are, my friends are, John and Ali are, na mfano wake. Katika kuuliza tutachukua vitenzi hivi tuviweke mwanzo, litakuwa swali. Kwa mfano, am I, am I, lakini is he, is she, is it, is singular noun, is he your brother, is she crying, is it your bag, is John coming? Lakini are we, are you, are they, are plural nouns, are people, are parents, are my friends. Sasa tuende kwenye verb to be wakati wa kutambulisha as a main verb. Kama kitenzi kikuu tunatumia be kutambulisha. Tunapotumia be kutambulisha, tafsiri yake ni mimi ni, wewe ni, yeye ni, wao ni na mfano wake. Namba moja, tunatumia verb to be kutambulisha hali za watu, hali za watu. Kwa mfano, I am unhealthy, ninaumwa. I am unhealthy, ninaumwa. Au she is ill today, she is ill today, yeye ni mgonjwa leo. She is ill today, yeye ni mgonjwa leo. She is ill today. We are fine, hatujambo. We are fine, sisi ni wazima, sisi hatujambo. Namba mbili, tunatumia verb to be kutambulisha kazi na vyeo vya watu, kutambulisha kazi au vyeo vya watu. Tunatumia verb to be kutambulisha kazi au vyeo vya watu. Kwa mfano, I am a doctor, mimi ni daktari. I am a doctor. He is an auctioneer. He is an auctioneer. Auction ni mnada, auction mnada. Mbauda auction au Kaloleni auction, Tengeru auction.
Kariakoo auction, mnada wa Kariakoo, mnada wa Mbauda. Kwa hiyo auctioneer ni dalali wa mnada. Auctioneer, dalali wa mnada. Utamwona pale kasimama ananadi nguo 2000, 1500, 1000 mwisho. Bwana yule katika Kiingereza anaitwa auctioneer. Kwa hiyo he is an auctioneer, yeye ni dalali wa mnada. You are a podiatrist. You are a podiatrist. Wewe ni mpaka rangi za kucha. Podiatrist ni mtu anayewapaka watu rangi za kucha, hasa wanawake. Kwa hiyo you are a podiatrist, wewe ni mpaka rangi za kucha. Tatu, tunatumia verb to be kutambulisha sifa pale tunapotumia na adjective. Tukitumia na adjective tunaelezea sifa. Kwa mfano, I am cordial. I am cordial, mimi ni mkarimu, na sifa yangu, na sifa hiyo ya ukarimu ni sifa yangu kuwa mkarimu. I am cordial, mimi ni mkarimu. She is compassionate. She is compassionate, yeye ana huruma. She is compassionate. Compassion ni huruma. Compassion ni huruma. Compassionate, yenye huruma. They are patient. They are patient. Wao ni wavumilivu. They are patient. Wao ni wavumilivu. Tunaona sifa hapa, tunatumia verb to be kutambulisha sifa. Lakini pia tunatumia verb to be to introduce religions, tribes and denominations, kutambulisha dini, makabila na madhehebu. Dini, makabila na madhehebu. Kwa mfano, I am Nyakyusa, mimi ni Mnyakyusa. I am Nyakyusa. She is Muslim, yeye ni Muislamu. She is Muslim. You are Anglican, wewe ni Mwanglikana. You are Anglican, wewe ni Mwanglikana. Pia tunatumia verb to be kutambulisha nationalities, uraia, and regions, na maeneo ya watu, uraia wa watu au maeneo wanayotoka. Kwa mfano, I am a Tanzanian, mimi ni Mtanzania, uraia wangu. I am a Tanzanian. She is an African, yeye ni Mwafrika. Region, eneo analotoka, eneo analotoka. She is an African, yeye ni Mwafrika. Afrika si nchi, kwa hiyo hatuwezi kusema ni uraia, ni eneo analotoka. We are Europeans, sisi ni wazungu. We are Europeans, sisi ni wazungu. He is an Egyptian, yeye ni Misri. She is an Egyptian, yeye ni Misri. Neno region linamaanisha eneo. Watu wengi wanajua kwamba region ni mkoa. Hatukatai kweli, region kwa maana ya kwanza ni mkoa, lakini region inaweza kuwa eneo. Kwa mfano, what region of your body do you like most? Eneo gani la mwili wako unalipenda sana? What region of English do you learn a lot? Eneo gani la Kiingereza unalisoma sana? Kwa hiyo region ni mkoa na region pia ni eneo. Kwa hiyo hata nchi, kijiji kinaweza kuwa region, mtaa unaweza kuwa region kwa maana ya eneo. Lakini kufikia hapo tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Jifunze Kiingereza na Dr. Kifimbo. Kwa hiyo nikukaribishe tena wewe uendelee kutazama vipindi vyetu vinavyofuata, au kwa mawasiliano, ushauri, maoni unaweza kunipata katika namba 0655 636596, 0655 636596 au 0684 673321, 0684 673321. Karibu sana na kutakia siku njema.